Asubuhi urauke shuleni ukajaribu kuongea na mwalimu, pengine atatuelewa.
Lile deni kama unavyolijua.
Haya mwanamke umejipanga wewe. Yaani hadi makochi.
Mbona kila siku sisi ni watu wa kuswali, hakuna swala ambayo inatupita. Mbona naona watu wengine kule hata hawajulikani dini zao ni gani na wamefanikiwa.
Sasa hatukutaki. Kwanza hauna faida yoyote kwa hiki chama.
We, hilo swala ulionipa kaka, naona halitawezekana. Kwa sababu mimi ni kweli niko na shida, lakini kila changamoto katika maisha unazopitia huwa Mungu anakusudi na lengo. Pengine hata huenda Mungu akanibadilisha maisha yangu. Kwa hivyo shida zangu zisiwe changamoto ya wewe kuniingilia, kuniacha mimi nivunje ndoa yangu. Naona hilo swala halitawezekana kabisa, siwezi saliti ndoa yangu.
Nakuelewa vizuri sana mamake Dallas, ila naweza kusaidia tu na watoto.
Ah, samahani. Tena ukome. Mimi ni mke wa mtu, na siku nyingine ukijaribu kuniambia maneno unayoniambia, nitaenda mwambia mume wangu.
Karibu, karibu ndani ukae.
Ah, shoga yangu, habari hapa?
Salama tusiyewe.
Salama. Vipi mtoto yuendeleaje?
Ah, hana neno, mtoto hajambo, hata ameenda shule.
Ah, ndo vizuri. Na wewe mwenyewe naye?
Ah, pia ni mzima. Karibu, karibu.
Ah, asante.
Kuletea kinywaji gani shosti wangu?
Ah, asante, niko sawa.
Eh.
Haya, niko sawa, asante.
Haya, karibu basi.
Haya. Unajua mimi nilikuwa nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya chama. Wewe unapenda kutumana tumana watoto kwenye chama. Sasa hiyo tabia sisi huwa hatuipendi kabisa. Afadhali ukuje mwenyewe kule kwenye chama. Eh, hivyo ndo vizuri.
Ah, ni kweli shosti yangu. Wajua saa zingine huwa nimeshikana, saa zingine naumwa. Sasa ndio maana hata saa zingine namtuma mtoto wangu. Ndio unaona sipatikani kwa chama.
Pole kwa hayo, lakini saa hii chama yenyewe inakuja, jitahidi ufike.
Ni sawa, mwanzo hiyo mkaona kuja, nitahakikisha nimefika, sitakosa kabisa.
Ni sawa, itakuwa vizuri. Ah, shoga yangu lengine basi.
Haya, nipashe.
Hivi ni mimi peke yangu huwa anamsikia mamake Hajra ama ni nyinyi pia mnamsikia?
Kuhusu nini?
Hizo nguo zake. Ni kama ananuka kweli. Huwa hamsikii nyinyi wenzangu?
Ah, yule wajua ana shida shida, lakini acha tuachane na hayo. Sema tu yale yaliyokuleta hapa, umefikishwa na mambo ya chama.
Ah, nilikuwa nasema tu mwenzenu. Haya basi, tabaki salama mama Samira.
Haya, ni sawa.
Tupatane kwenye chama basi.
Ni sawa, siku njema.
Haya.
Yaani huwezi kufuata chenye kilichokuleta mpaka ongee maneno ya watu. Koma.
Mume wangu,
Niambie.
nadhani mimi nilikuwa na wazo kuhusu hawa watoto wetu waliofukuzwa shule. Nilikuwa naomba kama itawezekana kesho asubuhi urauke shuleni ukajaribu kuongea na mwalimu, pengine atatuelewa, kwa sababu hawa watoto wamekaa sana na masomo yanaenda. Mume wangu.
Mke wangu, hilo wazo sio baya. Lakini lile deni kama unavyolijua, mke wangu, deni ni kubwa mno. Sasa mimi nikienda kuongea na wale walimu, wewe unafikiri watanielewa kweli?
Kweli. Wale walimu mume wangu si ati kwamba ni wabaya, na pia wakati wa mwisho kwenda mkutanoni Mwalimu mkuu alisema kama endapo mzazi umeregeshewa mtoto ametumwa school fees na kipato hakijaingiliana sawa, unaruhusiwa pia kwenda ongea naye mume wangu. Kweli mume wangu, nenda ukajaribu.
Mke wangu, nimekusikia. Nimekusikia, lakini kama unavyojua mkono mtupu siku zote haulambwi. Mimi nenda kule sina hata senti 5 hapa nilipo. Watanielewa kweli?
Kuwa na imani mume wangu, na mimi pia nakuombea ufanikiwe inshallah.
Basi inshallah, mimi acha nitafanya venye umeniambia. Basi mke wangu, mimi acha kuna mahali naenda kuangalia kama kuna kazi imetokea, ili nione kama nitapata chochote cha kushika mkononi, ili nisiende kule mambo akawa mabaya zaidi.
Sawa mume wangu, wewe wahi, mimi nami niko hapa naangalia angalia hawa kuwatarishia. Kwa sababu ndio hivyo nimewatuma kidogo, lakini wakirudi watataka kitu cha kula.
Sawa basi, utashinda poa.
Haya, wakati mwema. Haya maisha nayo changamoto, watoto wataka kusoma, hali ndio hiyo, wakipata wakiingiliani, lakini Mwenyezi Mungu atatoa njia inshallah.
Odi. Odi.
Karibu shosti yangu, karibu ndani.
Asante. Hujambo?
Sijambo,
Za siku nyingi. Niko poa.
Karibu ndani.
Haya, asante shoga yangu. Wow. Mashallah, pako pazuri na umejipanga.
Nimejipanga Haya ndio maisha yangu, yani maisha ya raha kweli.
hadi TV. Wow, mashallah, natamani ningekuwa hata naishi hapa.
Usijali. Shosti yangu, umependa kuleta kinywaji gani pengine chenye wapenda?
Uko nje shoga yangu, jua kali. Chenye nahitaji tu ni maji baridi kama yapo.
Ah, kama maji baridi ndio ushapata hiyo.
Ah, nitashukuru.
Shosti yangu.
Ah, asante.
Karibu.
Nashukuru shoga yangu kwa maji baridi. Haya, mwanamke umejipanga wewe. Yaani hadi makochi.
Hadi makochi nakwambia. Yaani haya ndio maisha ya mwanamke. Mwanamke ni kujipanga.
Wow, mashallah, mimi pia nitaanza mwaka huu mpaka niangalie TV kwangu. Ah, lakini shoga yangu, nakuja hapa. Hivi yule mamake Hatra ni mimi peke yangu namsikia ama hadi wewe?
Kulikoni shosti?
Ananuka, mwanamke ananuka.
We, mwache vile vile yule.
Akija kwa chama nakwambia, yani miguu impasuka pasuka, dera sijui ilikuwa vipi, yani simuelewi kabisa.
Hivi ana shida gani?
Ah. Yaani na mwenzangu.
Cha ajabu ana bwana, lakini kila siku kusevu madashi.
Ah, ndo namshangaa.
Alafu vizuri yani kapata bwana yani kamwili kadogo dogo hivi yani.
Ah, shoga yangu naye kwa kupenda mabwana za watu, tutakuja kusutwa.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Rabbi ighfir li wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Baba, mama.
Naam mwanangu.
Kwani sisi tulikosea wapi? Mbona kila siku sisi ni watu wa kuswali, hakuna swala ambalo inatupita. Yaani kila siku sisi tunaomba Mungu, tunaomba Mungu.
Lakini sisi ndio watu ambao shida zimetuzunguka. Shule ni wiki ya pili hatuendi. Kula pia kwenyewe ni kwa shida. Maisha yani kiufupi maisha yetu ni ya shida. Mbona naona watu wengine kule hata hawajulikani dini zao ni gani na wamefanikiwa? Kwani sisi tulikosea wapi mama?
Mwanangu Dallas, usifike huko mwanangu. Utakuwa unakufuru Mungu. Kila kitu kina wakati wake mwanangu. Na hizi changamoto tunazopitia, naamini iko siku zitakwisha tu mwanangu. Kuwa na imani mwanangu.
Sawa mama, nimewasikia. Naomba mnisamee kwa hiyo kauli.
Hata bila samahani.
Sawa.
Unaweza ukaenda mwanangu.
Mpenzi wangu.
Naam.
Hivi si unajua nakupenda sana.
Hilo pia nalijua.
Asante. Na mbona tuishi hivi?
Vipi mpenzi wangu?
Itakuwaje mimi kila siku ama wewe ni mimi kiguna njia mpaka kwako na wewe mpaka kwangu? Na hapa niko free kabisa. Nyumba hii venye unaona. Nini unakosa tena mpenzi wangu? Mbona hutaki kunielewa? Mimi kila siku nakulalamikia na kulilia mpenzi wangu. Mbona lakini hutaki kunielewa mpenzi wangu?
Kwa hiyo baby unamaanisha nini?
Vizuri kabisa na swali zuri. Kama unavyojua kila siku mimi nakwambia lengo langu kuu ama kubwa ni kukuoa wewe.
Sawa, nimekuelewa. Lakini acha nifikirie mwanzo. Maana si kitu cha ghafla hicho.
Sawa, lakini mbona ni kama unachelewa mpenzi wangu?
Mbona kana kwamba una haraka? Usiwe na haraka mpenzi wangu. Jambo zuri halitaki haraka.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Vipi bro?
Poa sana mtu wangu.
Ai, mbona sasa hujakuja shule mpaka leo?
Ni maisha ndugu yangu, ni maisha. Sio eti mimi sijataka kuja shule mimi na dadangu, lakini tatizo maisha. Kama sasa hivi unavyoniona, natoka kulima kibarua, angalau tupate chakula cha jioni. Sema shule mimi nitafika. Na sio mimi tu bali mimi na dadangu tutafika. Baba amesema atakuja huko shule ongea na mwalimu mkuu, endapo utakubaliwa basi utarudi. Maana kiukweli babangu hana pesa. Alafu lengine najua sasa vitu vingi vimetupita sana huko shule. Vingi sana. Lakini mimi na imani ndugu yangu, na imani. Imani tutakuja shule tu. Kwa hiyo usiwe na shaka kuhusu hilo.
Usijali, ni maisha hayo, yatapita tu mwana.
Sawa bro.
Hapo tutakutana.
Hapa moja. Assignment zipo?
Assignment ni nyingi bro, lakini sijui itakuwaje lakini.
Sawa, nitajaribu kadri ya uwezo wangu. Kesho nitakutafuta.
Sawa, nitafute, nitakusaidia maana kuna assignment zingine nimefanya, kuna kama chem, physics, lakini nitakusaidia.
Sawa, haina noma ndugu yangu.
Sasa acha niende nyumbani nika
Hey baby. Baby.
Yes my dear. Niko huku.
Babe, mbona umejificha sasa?
Yes my dear. My dear.
Yes babe.
Acha nikupe kiti ndio tuje tuongee.
Aya, sawa basi. Harakisha.
Sawa. My dear.
Naam.
Niambie.
Mimi niko poa, sijui wewe.
Niko salama.
Hai, nimekumiss. Mimi pia nimekumiss sana.
Asante. Karibu nyumbani.
Asante.
Naona umefika leo. Na mazuri gani mpenzi wangu?
Mazuri yapo, lakini mazuri labda jioni. Kwa sasa nilikuwa nina jambo moja tu.
Jambo gani mpenzi wangu hilo? Hata usitie shaka. Niko hapa mimi.
Mpenzi wangu, si wajua mimi niko kwa chama. Sasa nilikuwa nimefuata pesa ya chama mwenzio.
Pesa ya chama tu peke yake?
Ndiyo mpenzi wangu.
Ni almost pesa ngapi pengine?
Mimi na ule mkopo wa shilingi 20,000 niliochukua nikaanzisha biashara. Alafu kulikuwa na zile 5,000 za kununulia nguo kwenye chama.
Oh babe. It's almost 25K.
Yeah babe.
Usitie shaka na hilo. Nitakuwekea 50.
Mashallah, nitashukuru sana mume wangu.
Sawa sawa, haina shida na usijali.
Sawa mpenzi wangu, nitashukuru. Okay baby, basi mimi narudi. Acha tukutane jioni. Jioni mimi nitarudi, na hakika I promise nitarudi. Sawa basi mpenzi wangu, acha mimi niende.
Sawa sawa.
Amina yuko?
Hajafika huko. Ashachelewa tena.
Unaye kila siku kuchelewa tu.
Tabia yake hiyo.
Sabina.
Sabina nipo.
Mama Trisha.
Nipo.
Mama Fatma.
Nilikuwa wa kwanza mimi kufika, mnanikuta hapa mimi.
Zulfa.
Nipo.
Huwa Amina naye kila siku kuchelewa. Jamani, sijui anataka kikundi tukipeleke wapi tukiwa na madeni hivi.
Alafu huyu mama atatushangaza wenzangu. Yaani yeye kila siku yuachelewa, kila siku yuachelewa, na akifika atakuja na yake.
Sasa akifika hapa leo paka atoe fine, hakuna cha excuse nyingine, paka atoe fine.
Hata akose kufika. Si ni kweli?
Tumueleweni.
Tumuelewe tena.
Sasa tutafanyaje?
Ametuchosha.
Lazima atoe fine, hakuna cha kumtetea.
Na
Pesa zipo. Wenzangu poleni, mimi mwenzenu ninachelewa na najua sio time ya chama. Lakini mwenzenu nilikuwa na matatizo. Kwa hivyo habari za kushinda wenzangu. Najua hisa zipo, habari za kushinda.
Tumeshinda vizuri.
Salama.
Haya Mama Amina, vile umefika sasa na umefika kuchelewa, itabidi utoe faini.
Ni kweli mimi sijakataa kutoa fine kwa sababu ni kweli nimechelewa. Lakini kabla hayo mambo ya fine, mimi mwenzenu nilikuwa nimekuja na matatizo, nilikuwa nataka kuelezea nyinyi wanachama wenzangu, endapo mtanikubalia fine nitatoa.
Matatizo kila siku. Haya, tukusikiza.
Mimi Chaledi nilikuwa na matatizo kidogo, nilikuwa nataka kujieleza kwa wanachama wenzangu endapo nitakubaliwa. Mimi mwenzenu watoto wangu wako shule walifukuzwa na nimejaribu kila mbinu, nimeng'ang'ana lakini sijafaulu. Sasa hii wiki ya tatu watoto wangu hawajaenda shule. Kwa hivyo mimi mwenzenu najua nina mikopo miwili, lakini nilikuwa naomba pesa ya kununua hata japo 5,000 nipeleke wanangu shule. Mwenzenu mnihurumie.
Yaani social wadaiwa wewe, mkopo mkubwa ulichukua wewe. Hapo ilipofikia sasa hii hauwezi pewa pesa tena.
Haiwezekani.
Dada,
Haiwezekani.
Haiwezekani, umezidi deni lako.
Amezidi kweli, haiwezekani.
Jamani, mimi nilikuwa naomba mnisikize.
Yaani kila siku ni matatizo tu hapa kwa chama.
Nilikuwa naomba mnisikize.
Jamani tumeshindwa. Wewe mwenyewe umechelewa. Ukija omba mkopo na hata mikopo miwili hujalipa, tukufanyeje mwanamke wewe?
Lakini matatizo haya ya kawaida na yataisha.
Kila mmoja ana matatizo hapa, kila mmoja ana matatizo yake.
Ni kweli.
Kweli una shida, lakini
Umezidi.
Tafadhali mwandishi, mimi nakuomba unisikize.
sheria za chama hizo.
Kwa sababu gani? Maisha yako sio maisha yangu. Mimi mwenzenu nina matatizo, kipato changu iko hali ya chini. Nilikuwa naomba tu tafadhali, kwa sababu wale wanangu wananisikitisha mimi. Na mume wangu anajaribu, tumejaribu kung'ang'ana lakini uwezo imeshindikana yani.
Tuko na katiba hapa.
Nilikuwa naomba tafadhali nihurumieni mwenzenu.
Yaani hapa haiwezekani kabisa wewe kupewa mkopo mwingine. Haiwezekani. Sasa wewe sahi mkopo hupati, social hupewi, dharura hupewi.
Jamani wanachama wenzangu,
Na cha kufanya malizia ule mkopo wako uliochukua kwanza. Alafu sasa hatukutaki kwanza, hauna faida yoyote kwa hiki chama.